Kuko na hii debate watu wameongelelea sana kuhusu kusave na maybe sacco. Ehe, sacco si mbaya, sababu unajua watu wengi tuko in informal sectors such that hata hatujulikanangi tunafanyara kazi wapi. So SACCOs si mbaya, ehe, lakini avoid ile sacco yenye itakuwa inachukua muda wako mwingi, sababu time is money. Sacco si mbaya, inaweza kukusaidia kuanza maisha. For instance, sasa unaambia mwalimu ama polisi asikuwe kwa sacco akuwe nini? Sababu hata watu wengine huku tumesaidiwa sana na sacco. Ile kitu yenye iko hata si hata wabunge na ndio wadosi sana wanakuwa na sacco. Sacco si mbaya, lakini sacco kuko na kalevel fulani lazima ujue vyenye utakuwa una balance. One, sacco si kitu ya kuamka ati unataka pesa leo na unataka hapo hapo. Hapana, sababu lazima utahitaji kutafuta nini? Watu wa kukusainia. SACCOs lazima mkuwe mnajuana. That is why it's called Saving and Credit Society. Unlike kama hapa kwetu tuseme unataka gari, unaingia tu na gari unatoka nayo. Unaingia tu unaambiwa aje. Kama saa hii hapa kwetu tume nini? In fact tumeshukisha interest hata kuliko sacco, sababu saa hii we are not making money. Saa hii we are not making money. What we are doing, we are trying to survive. Tuone kama Mungu atasaidia economy ifanye nini? Ikuwe mzuri. For that reason, mimi nataka kusema aje, sacco si baya, ile kitu baya ni hizi machama mnakuwa nazo mingi, chama unakuwa nazo mingi. Ile kitu baya ni marafiki vyenye unakuwa na wengi, wachana nao marafiki, hawezi kukusaidia.